Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu na hata usiokuwa Muislamu, tunarejea tena katika mada zetu tukufu zinazozungumzia uhai wa mwanadamu. Uhai wa mwanadamu ni kitu chenye thamani kubwa sana. Ili mwanadamu uweze kufanya ibada kwa utulivu, uende msikitini, uende nje ya msikiti, ufanye biashara, ukae na mkeo, ukae na watoto, uzungumze. Jambo la kwanza linahitaji afya, na ndio maana hakuna duka linalouza afya, hakuna kliniki inayotengeneza nafsi ya mwanadamu, hakuna tajiri anayeweza akatengeneza afya ya mwanadamu, ila afya ni kumwomba Mwenyezi Mungu atukadirie kutupa afya njema. Ili mwanadamu aweze kufanya ibada kwa utulivu, kwanza awe na afya. Ili aweze kuamka usiku kufanya ibada, kwa sisi Waislamu lazima awe na afya. Ili aweze kutulia na kufanya tendo la ndoa na mkewe au na mumewe, lazima awe na afya. Yaani afya ndio kila kitu. Afya ndio inaweza kukufanya ukasema lolote ukaenda kokote. Na kama huna nafsi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, unaweza ukafikia ukazungumza maneno ya kibri kama aliyozungumza Firauni, ambaye Wakristo wanamuita Farao. Alisimama akasema yeye ni Mungu wa Musa kwa kibri. Watu wa historia wanasema, watu wa tarehe wanasema Firauni alikaa miaka 40 hajaugua hata malaria. Firauni Mungu alimpa ufalme akampa na mali. Vitu hivi vitatu mwanadamu akiwa navyo, hata kwa zama tulizo nazo, kama akifanya mzaha vinampeleka motoni. Afya inaweza ikakutia katika kibri. Na nasema hivi kwa nini watu wengi wamekuwa wakiangamia kutokana na zoezi la afya. Mwanadamu akishakuwa na afya, akiwa na madaraka, akiwa na pesa, basi mwanadamu huyu anakuwa na kiburi, hawezi kusikiliza maelekezo ya Mungu wala maelekezo ya manabii wala maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu karuzukiwa neema hizi. Anashindwa kujua kwamba neema hizi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo amenijalia. Mwanadamu hawezi kujua. Sasa sisi watu ambao tunahangaika kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaifanya kwa kuogopa haya mambo. Kuna watu waliopita kabla yetu, wao walikuwa na kibri, walikuwa na dharau, wakafanya mambo ya hovyo duniani. Lakini wallahi nataka nikwambie, Mwenyezi Mungu anaeleza ndani ya Qur'an. Naomba nikusomee hii aya moja, yawezekana ukapata ibra kwa kupitia hii Qur'an tukufu. Na ninapenda nikusomee Qur'an sura ya 28 ambayo inaweza aya ya 83. Samahani kidogo, macho yangu hayaoni vizuri kidogo, utu uzima tena, nitasoma kwa utaratibu ili usikie. Qur'an Surat Al-Qasas aya ya 28, sura ya 28, Surat Al-Qasas aya ya 83. Mwenyezi Mungu anasema hiyo nyumba ya akhera tutawafanyia wale wasiotaka kujitukuza katika ardhi wala kufanya ufisadi. Mungu anasema hiyo nyumba, hapa duniani tuna nyumba, lakini na kesho Mungu anasema ana nyumba ya akhera, ambako ndio kwenye marejeo, ambako ndio bora kabisa, ambako Mungu alisema bali tuthiruna lihayata dunia, hivi wanadamu mnaipenda dunia mkasahau akhera. Sasa hiyo nyumba ya akhera Mungu anasema hiyo nyumba ya akhera tutawafanyia wale wasiotaka kujitukuza katika ardhi wala kufanya ufisadi. Kwa Mungu anasema akhera iko nyumba atawalisisha, ambayo hiyo nyumba ya akhera ambayo ni pepo, maisha ya milele, wale ambao hawakutaka makuu katika dunia, watu ambao hawakufanya ufisadi, wakiambiwa mambo ya kheri wanafanya, wakiwa masuala ya dini wanafanya, acheni ushirikina wanaacha. Mungu anasema hawa watu ndio wataweka katika nyumba ya milele. Anena Mwenyezi Mungu anasema na mwisho mwema watauthibitikia wacha Mungu. Mwisho mwema Watathibitikiwa wacha Mungu. Yani wacha Mungu mwisho wao wote huwa ni mwema. Ukisikia fulani mcha Mungu, na mcha Mungu anamjua Mungu, na wewe mwenyewe unajijua. Mungu anayesema atakayefanya wema atapata jaza bora kuliko huo wema aliofanya, na atakayefanya ubaya atalipwa. Kwa hiyo sehemu ya kutengeneza akaunti yako mwanadamu ni hapa duniani. Kwa hiyo watu wengi wakipata nafasi hizi za madaraka, wakipata nafasi za elimu, wakipata nafasi za afya, mwanadamu huwa anajisahau sana, anafanya vile anavyotaka yeye, sio anavyotaka Mungu. Anasema anavyotaka yeye bila kumhofu Mwenyezi Mungu. Mimi nimshukuru hata Mama Samia juzi amezungumza neno zuri sana ambalo binadamu anataka walitafakari sana kwa kweli. Awe Mkristo, awe Muislamu, awe mpagani, ajue kwamba yuko Mungu. Ukitaka usitake ujue yuko Mungu. Basi tenda hata uadilifu tu, hata huyo Mungu kama umtaki. Tenda uadilifu. Kama anasema Samia, sitoi nafasi za kimadaraka kwa sababu ya dini ya mtu, kwa sababu ya cheo cha mtu. Natoa nafasi za madaraka kwa sababu ya uwezo wa mtu, sio ukilaza wa mtu. Sasa ni jambo ambalo ametuzindua hata sisi watu wa dini, tujue kwamba dhambi ya udini, dhambi ya ubaguzi, dhambi ya dhuluma si kitu kizuri. Na ndio maana Uislamu ukatuambia msidhulumu wala msikubali kudhulumiwa. Angalia kidogo nikuoneshe, wallahi, kwa wale ambao mnafanya mzaha wa kutesa watu, kuua watu, kudhulumu watu, mtu unamtumikisha kazi umlipi haki yake, ukiwa wewe na madaraka kazi yao kuua watu, ukiwa na cheo kutesa watu. Hebu angalia kidogo hii clip, huyo bwana unayemwona ameoza kichwa, kichwa chote kimeoza, kinatoa funza wadudu. Wallahi, na msikilize anavyolia hapo, yuko kitandani. Huyu mtu yeye alikuwa ni mtawala wa nchi fulani, amewaua sana wa Palestina, ameua sana mashehe, amefunga sana mashehe, alimuua Shekhe Yasini, Mwenyezi Mungu amridhie, ampe radhi njema kaburini kwake. Anatoka alfajiri kusali, tena kiwete, amefunga kilemba, anakwenda anasukuma kwenye baskeli ya matairi matatu, akampiga bomu, zilitawanyika nyama mwilini mwake zikafumuka zote na wafuasi wake, na akasema huyu ni terrorist, mtu ambaye maskini ya Mungu, mnyonge tu, wanamsukuma kwenye baskeli. Wazazi wake, kaka zake, dada zake, wadogo zake, ndugu zake, familia yake ikasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu utatulipia. Sasa muangalie yule aliyekuwa kiongozi anaamrisha watu wateswe, muangalie namna anavyooza. Amekaa miaka 8 anapumulia kwenye mipira, yuko ICU, kichwa chote kimeoza, funza watupu wanatoka, hajui akhera hayuko duniani, hayuko. Hebu muangalie Mungu anavyosema tutawalipa. Angalia Mungu anavyowalipa watu wabaya, malipo hayo yanaanza duniani. Sasa sijui kaburini atakuwaje, kiama atakuwa katika hali gani? Hebu muangalie mtu mzima ambaye ameliingia taifa lake, lina uchumi, lina majeshi, lina kila kitu, lakini kwenye roho wameshindwa kuiinjinia roho. Amelala hapo, yuko ICU, msikilize anavolia, kichwa chote ni wadudu watupu, ameoza, macho yameoza, masikio yameoza, wadudu wanatoka, angalia funzao, lakini mtu yuko mzima. Kwa mimi nimependa nitoe nasaha hizi kwa wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu, wamche Mungu, wamwogope Mwenyezi Mungu, wafanye kazi ya Mungu kwa amani, kwa uhakika na kwa kuzingatia kwamba binadamu wote ni sawa, tuna haki ya kuishi. Mwenye mamlaka ya kuondoa nafsi ya mwanadamu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Huyu mtawala aliua watu wasiokuwa na hatia ambao Mungu akutaka roho zao ziondolewe, yeye kafanya. Angalieni Waislamu malipo ya watu wabaya. Huo ndio mwisho wa watu wabaya. Kwa maana hiyo, nachukua tena dhamana leo kutoa mwaliko kwa Waislamu wote siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu tumesogeza, ni siku ya Jumatatu kuanzia saa 8 tutakuwa na mkutano mkubwa sana pale Mbagala Zakhem. Mkutano utakaochukua Waislamu na wasiokuwa Waislamu na wasiokuwa na dini mbalimbali, hata Wakristo watakuwepo na tunaendelea kuwakaribisha biidhnillah. Tutakuwa na mada mbalimbali zitakazozungumzwa hapo. Channel ya Sheikh Mwaipopo TV itarusha live na channel zingine zitarusha live. Tutaanza saa 9 mpaka saa 12 jioni.
Namba yetu ya WhatsApp iko hapo, unaweza ukanipigia ili kujua mambo mengineyo. Na kwa wale wanaoendelea kutaka kusaidia, unaweza ukasaidia tu, namba yetu iko hapo, ili upate mwisho mwema usiokuwa na madhara wala usiokuwa na hofu. Basi tusimame tupiganie dini. Acheni kuleta madhara katika nchi. Tupiganie dini kwa dhati. Kwa kweli kwenye kupigania dini Waislamu tumefeli sana. Lazima tuelezane ukweli. Tumefeli sana. Tena tumefeli, tumefeli, tumefeli. Ni watu ambao tumekaa ki after money. Ki after money. Leo nilikuwa shule moja, kwa kweli kitendo hiki nitakizungumza na ninapenda kukizungumza na ninakizungumza tena. Waislamu tuache ujanja ujanja, tuache ubabaishaji. Tuache ujanja. Nchi hii Waislamu sisi ndio tunachangia kuhujumu dini. Tunaiua dini ya Mwenyezi Mungu. Mimi mfano nimekwenda kwa mkuu wa wilaya amenipa kibali. Nimekwenda kwa OCD amenipa kibali. Nimepewa ulinzi na uwanja nimepewa, sio wangu, ni wa serikali. Kwa sababu ni open space ile ya serikali, iko chini ya manispaa ya Temeke. Mkuu wa wilaya amenipa uwanja, ametenda uadilifu. Mkuu wa mkoa ametupa eneo, ametenda uadilifu. Lakini jambo la kushangaza, Waislamu kwa sababu tunapenda ujanja ujanja, tunapopata nafasi kama hizi hatutaki kuzitumia kwa sababu ya ubinafsi, kwa sababu ya tamaa, sijui kwa sababu ya nini, mimi nashindwa hata kuelewa. Angalieni wasiokuwa sisi. Amekuja bwana mmoja hapa mzungu kutoka nje, kachafua jiji, amefanya mikutano ya hatari Dar es Salaam yote, matangazo aliyofanya, mabango aliyotoa, mikutano aliyofanya, vyombo alivyofunga hapa, wallahi unaweza ukashangaa. Ukienda Temeke Mbagala amefanya, ukienda Kigamboni, ukienda Ubungo amefanya. Lakini mimi nikasema hivi, anayo haki ya kutangaza imani yake, ni uhuru wa kuabudu, hakuna mtu anayemziwia. Na sisi kama Waislamu tufanye yetu, hakuna anayetuziwia. Lakini tunapoandaa tunaandaa katika unyonge, katika ugumu, katika nini, katika nini. Ukimweleza Muislamu anaona kama vile huyu bwana nini. Waislamu kuna watu wanaritadi kwa asilimia kubwa kama tukusimama kuwahami wenzetu. Na ndio maana tumeandaa mkutano huu sisi ili kujaribu kuwashawishi, sio kushawishi, dini haina kushawishi, kueleza Mungu anasema nini, Mtume anasema nini. Watu waingie katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapate nusura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio kazi yetu tunayoifanya. Siku ya Jumatatu tutaifanya mpaka Jumapili ya tarehe 24 ndio tutafunga mkutano wetu. Upande wa mambo mengine tutakuja kuzungumzia mfumo mzima wa elimu biidhnillah, inshallah tutakuja kuzungumza kwa sababu hili leo sio pali pake, lakini nitaka kugusa tu kwamba shule za Kiislamu zijitafakari sana, zisijiweke kwenye biashara, zijiweke kwenye huduma. Tunatia aibu sana upande wa elimu. Shule nyingi zipo da, mimi nasema wazi, mtanichukia. Dar es Salaam shule zipo nyingi sana, nyingi sana, lakini kusoma mtoto ni gharama kubwa. Alafu mtoto akikosa siku tatu tu ada, anazuiwa shule asiingie. Acha hilo, acha hilo, bado walimu wanaofundisha hizo shule hawalipwi. Sasa mimi wanajishangaa, najiuliza hivi Waislamu wenzangu, hivi ukienda kwenye vyuo vya Kiislamu kama Tanga, vile vyuo vikubwa, mbona watu wanasoma walipi maada yote hiyo? Mbona vinaweza vikaongozwa vile vyuo na watu wanasoma? Itakuwaje watu wanaosoma kule elimu inayotolewa vyuo vya Kiislamu mpaka elimu ya thanawi mutawasitwa ndio elimu inayotolewa huku kwenye shule za secondary school, ndio elimu inayotolewa primary? Watu ni wale wale, elimu ni ile ile ile, inatofautiana tu, inafundishwa kwa lugha ya Kiarabu, Kiingereza. Kwa nini huku kwenye dini watu waweze kufanya elimu gharama nafuu? Ukienda Tanga, ukienda Vinuleni Iringa, ukienda pale Tanga Shesani Balayani, ukienda Tamta Tanga, ukienda Mahwa Tanga, ukienda Shamsia Tanga, wallahi hakuna mtoto anayesoma vile vyuo kwa shilingi milioni 1 hata 500,000, hakuna. Akilipa sana kwa mwaka 200,000. Na watu wanasoma, wanakula na wanalala. Kwa nini shule za Kiislamu mnawadanganya watu eti watu wanashindwa kufanya gharama nafuu eti kwa kisingizio cha kumanage ile shule?
Ni uongo. Mwogopeni Mungu, mwisho wenu utakuwa kama hao watu wanaoliwa na funza, kwa sababu mnatenda dhambi kubwa sana. Mnawadhulumu watoto wa Kiislamu, wazazi wa Kiislamu wanaouza vitumbua, wanaouza mahindi na mikate. Mnachukua kile kidogo, mnasema mnawapa elimu, na kweli elimu mnatoa, lakini mnawadhulumu watu. Mimi kilio changu ndicho nitakisema sana mpaka mtanielewa tu. Iko siku mtanielewa Waislamu, mtanielewa tu Mwaipopo, mtanielewa na mtakubali kwamba la, kumbe Mwaipopo anasema kweli. Watoto wengi wa Kiislamu wanashindwa kusoma. Waislamu wengi maskini hii nchi. Unaweka shule 1,800,000, 1,500,000. Kweli hiyo ni day. Mtoto akipata boarding milioni mpaka 3, kitu ambacho hata serikali haijaweka ada hiyo. Pale chuo kikuu ukienda kusoma hakuna ada ya milioni 3 chuo kikuu. Leo nyinyi mnatufanyia mpaka 1,500,000 primary, secondary. Sasa watasoma watu gani? Kwa ni biashara tu. Nataka Waislamu wenzangu wajue hii ni biashara ndani ya dini, sio huduma. Kwa mimi niwaalike Waislamu wenzetu kwa asilimia kubwa sana kwenye mjadala huu, na atakayehitaji kuendelea kusaidia kwa ajili ya Mungu atasaidia, atakayeona haiwezekani basi haiwezekani. Kwa hiyo naomba uendelee kusubscribe, kucomment na kushare kwenye channel yetu, andika Sheikh Mwaipopo TV alafu na subscribe hivi vipindi vingine vinavyokuja uweze kupata faida na faida na faida. Sasa mimi naomba niishie hapo, nielekee sasa kwenye mada yangu ya tiba kwa kipindi cha pili inshallah biidhnillah. Endelea kutufuatia taratibu, fuatilia kipindi chako cha pili ili upate kipindi kitakachozungumzia kipindi cha tiba na athari ya maradhi yanayotokana na jini na uchawi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.